Ya, asante kwa hii fursa mara tena, West TV, West Media, for inviting me once again to this media house to share the oracles of God. And before sharing the oracles of God, naomba tu niruhusu we pray together as we take off with the word this morning in the name of Jesus. Precious Lord, in the name of Jesus. Our God, we thank you. Our God, we bless your name. We adore you, O God. You have given us such an opportunity today that we may seek your face and encounter you, O God. That weeping may endure throughout the night, but joy cometh in the morning. Natangaza kwamba wacha asubuhi ya mtu ikawe leo hii. Neno lako linapokuja likuja kwa nguvu, kwa ajili ya kuleta wokovu, kuleta ukombozi, kuleta uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu ya neno hili, wacha neema yako ikashuke juu ya maisha ya kila mmoja. Ninapotangaza kwamba linapoenda angani, e Mungu, wacha likatekeleze wajibu wako, kwa sababu siku zote wewe ni mwaminifu. Nisaidie kama chombo kinachotumika to bring your word to your people, Lord. Thank you for this privilege. Pray that let your presence manifest. We adore and bless you. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo, ninaomba nikiamini. Asante, ninashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo wapendwa. Mungu ametupa fursa hii kama mashahidi ya wokovu wake, mashahidi ya nguvu zake za utendaji katika jina la Yesu Kristo. Ningependa kuleta neno kwa ufupi sawasawa na wakati nilio nao, ili Bwana akaweze kunena pamoja na maisha yako, na najua kwamba utabarikiwa. Mtumishi wa Mungu Daudi anasema hivi katika kitabu cha Zaburi sura ya 63 mstari wa kwanza na wa kwanza hadi wa tatu. Daudi anasema hivi: E Mungu wangu, nitakutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wa kuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Bwana asifiwe. Daudi mtumishi wa Mungu anatueleza habari hizi akiwa in the cave of Adullam, wakati Sauli anapotafuta maisha yake ili kaweze kumwangamiza. Daudi anasema, E Bwana Mungu wangu, nitakutafuta mapema, nafsi yangu ya kuonea kiu. Ya kwamba Daudi anasema atamtafuta Mungu mapema, maana nafsi yake inamwonea kiu. Sababu gani ifanye Daudi akaweze kumtafuta Mungu asubuhi ni mapema? Ni kwamba Daudi amejua maisha yake yako hatarini, maisha yake inatafutwa pande zote, hana kinga yoyote ambayo inaweza kumsaidia ila Mungu wa mbinguni. Na ukiendelea, Daudi anasema kwamba katika nchi iliyo kame isiyokuwa na maji, kuna ukavu katika pande zote, Daudi analia. Kwa hivyo asubuhi ya leo mpendwa, ningependa tuangalie habari za Mungu kutoka kwa maandiko ambayo nimeyapa kichwa kumtafuta Mungu, seeking God. Bwana asifiwe. Ujumbe ambao unasema seeking God. Na ujumbe wangu wa leo ninautoa kwenye kitabu cha Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 6 aya ya 33. Yesu anaambia wanafunzi wake maneno haya, anawaambia, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwana wa Mungu akiwa na watumishi wake, wanafunzi wake 12 aliowachagua kwa ajili ya kumsaidia kazi. Wanafunzi wakawa wanamuuliza Yesu mambo mengi kuhusu maisha ya dunia hii, lakini Yesu akawaambia jambo moja la msingi ambalo hili jambo ndilo ningependa nishiriki pamoja na wewe. Yesu akawaambia, bali utafuteni kwanza ufalme wake. Inamaanisha kuna mambo mengi ambayo watu tunaamkia kutafuta usiku na mchana. Kuna shughuli nyingi tulizo nazo, lakini Yesu anatueleza jambo la msingi ni kwamba bali ninyi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa hivyo mpendwa msikizaji, swali langu ni je, Yesu anapotuambia tutafuteni kwanza ufalme wa Mungu, je, kuna falme zingine katika ulimwengu huu? Je, kuna mambo mengine ambayo watu huyatafuta ambayo wameweka kipaumbele mbali na ufalme wa Mungu? Yesu kulingana na utaratibu aliotupa, mambo mengine yote haya wanadamu wanayatafuta, lakini Yesu anatuhimiza kwanza tuutafute ufalme wa Mungu. Huu ufalme wa Mungu ni wa aina gani? So jambo ambalo ningependa tuangalie asubuhi ya leo kwanza ni kwamba hili neno kutafuta linamaanisha nini? Hili neno kutafuta linamaanisha nini? Ningependa tupate tafsiri yake kwa kusoma andiko kwenye kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 4 hadi wa 9. Hapo tutakutana na mithali mbili ambayo itatusaidia kuweza kueleza, kufafanua kutafuta ni hii inamaanisha nini. Luka sura ya 15 mstari wake wa 4 hadi wa 9. Ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmoja wapo, asiyewaacha wale 99 nyikani aende akamtafute yule aliyepotea hata amuone? Naye akisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita marafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Na waambia vivyo hivyo, yatakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Mstari wa 8. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Na akiisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimeipata tena shilingi iliyonipotea. So kutafuta ufalme wa Mungu Yesu anatupa mifano miwili. Mfano wa kwanza ni kama mkulima aliye na kondoo walio wengi, wote amewapeleka malishoni, lakini wakati wa kurudi anagundua kwamba kwa wale kondoo 100 alio nao, mmoja wao hayuko, ako na wale 99. Anachukua jukumu, maana wale 99 wako kule nyumbani. Anachukua jukumu ya kurudi malishoni, kutembea sehemu zozote zile ambazo kondoo hula, ili kwamba akaweze kumpata kondoo huyu. Anapompata anarudi nyumbani na kusherekea pamoja na rafiki zake, kwa sababu amempata yule aliyepotea. Tunapewa mfano wa pili kwamba hakuna mwanamke gani ambaye ako na shilingi 10, ako na shilingi 10 kwa nyumba peke yake, hana jirani, hana mtoto ambaye ameingia, lakini akishaipoteza hii shilingi, anapogundua kwamba kati ya hizo shilingi 10 shilingi moja haipo, anachukua muda wake. Kitu cha kwanza anawasha taa, cha pili anachukua kifagio na kufagia nyumba yote ili kutafuta katika pembe zote za nyumba. Akishaipata hiyo shilingi anakuwa nayo furaha. Leo hii jambo la kumtafuta Mungu ni kwamba tunapewa mifano hiyo miwili ili ya kuweza kutupa ufafanuzi wa kutafuta. Sehemu nyingine ya kuweza kupata ufafanuzi wa kutafuta ili tukaweze kuelewa tunapoendelea na maandiko ili Bwana akaweza kutusaidia. Unaposoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wake wa 39. Hapa mwandishi wa Mambo ya Nyakati ya Pili anatuambia hivi: basi wakaenda mpaka maingilio ya Gedori, naam mpaka upande wa mashariki wa bonde hilo, ili kuwatafutia kondoo zao malisho. Wakati wa kiangazi, haswa katika nchi ya Kenya, wakati wa kiangazi, ama ndugu zetu wafugaji wale wa Masai, wakati na wale wa ndugu zetu wa Somali, Walio na mifugo wakati wa kiangazi hamna chakula, hamna maji, wakisikia kwamba maji ama chakula kiko upande fulani, wanachukua mwendo, iwe ni wa siku ngapi, iwe ni wa miezi mingapi. Wengi wanatoka hata zaidi ya miezi 6 kwa sababu ya kutafuta malisho. Kwa sababu gani? Wanajua wakipata malisho, kondoo zao ama wanyama wao watafurahia, watakula, watakunywa, watakuwa na afya njema. Vivyo hivyo mchungaji wa kondoo na mkulima wa kondoo na wa wanyama anavyotoka kutafutia wanyama wake wakati wa ari ama wakati wa kiangazi na wakati hamna chakula, hivyo ndivyo Daudi anavyotupa mfano, na Yesu anaambia wanafunzi wake, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya mengine yote mtazidishiwa. Mpendwa msikizaji, maandiko inatueleza kwamba katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 8 inasema kwamba tafuta, uliza nao utajibiwa, tafuta nao utapata, gonga nao, bisha nao utafunguliwa. Maana ufalme wa Mungu uko katikati yetu, lakini Mungu ameweka wazi kwamba iwe ni jukumu la kila mmoja wetu kupata nafasi ili kuweza kutafuta ufalme huu. Je, ufalme huu ambao tunaambiwa ni ufalme wa aina gani? Na ufalme huu unapatikana na kina nani katika jina la Yesu Kristo? Kwa hivyo inamaanisha kwamba kwa kutafuta unatumia kila njia ambayo Mungu ameiweka, kwa njia ambazo Mungu ameziweka ili kuweza kutafuta ufalme wake. Njia ambazo Mungu ameziweka ni kwamba kulitafuta neno lake, kutafuta kujua amri zake, kutafuta Mungu kupitia kwa maombi na mambo mengine yale katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tunapoangalia maandiko, ni njia gani ama nafasi gani katika mwili wa Mungu ambayo Mungu ameipeana ili tukaweze kuitumia kuitafuta katika jina la Yesu Kristo. Tuangalie maandiko katika Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 hadi 13. Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 hadi 13. Biblia inasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mstari wa 12, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. 13 inasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa hivyo ufalme wa Mungu, vile Mungu anavyotueleza katika kupitia kitabu cha nabii Yeremia, ni kwamba anayejua mawazo anayotuwazia kabla tuwe na tuumbwe na tuwe vile tulivyo, tayari sisi tuko katika mawazo ya Mungu. Lakini Mungu anatuambia kwamba ametupa jukumu ya kwamba tutamwita na mtakwenda na kuniomba nami nitawasikiza. Ametupa nafasi ya kumwita yeye Baba wetu wa mbinguni kupitia kwa maombi, nasi tutamuomba, tutamuuliza chochote kile tunachohitaji, naye atatusikiza. Na anasema mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa hivyo seeking God in this context, my brother and my sister, I want to tell you, we don't seek God by our heads. Hatumtafuti Mungu kwa kutumia vichwa vyetu, tunamtafuta Mungu kwa mioyo yetu. Maana Mungu anayejaribu mioyo anajua siri za mioyo ya wanadamu. Leo hii pale uliko, mpendwa, ningependa kuambia kwamba God wants you to seek him. But in seeking this very God, he wants you to engage your heart. Bwana asifiwe. Mungu anataka ukaweze kuweka moyo wako katika nafasi ya kuweza kumtafuta, maana Mungu ametufa kulingana na maandiko. Mungu, sisi ni hekalu la Mungu na Mungu amefanya makao katika maisha yetu. Kwa hivyo yeyote asiye anayetenda dhambi, yeyote anayesini, Mungu atamharibu, maana huu mwili ni hekalu la Mungu. Kwa hivyo moyo ndio mahali makao pa Mungu katika jina la Yesu Kristo ambalo Mungu ametupa leo hii. So I want to request you in the name of Jesus, kulingana na maandiko kwamba mpendwa, kwamba tumtafute Mungu huyu, maana ni jambo njema kumtafuta Mungu, na tunapomtafuta tutampata ikiwa tutamtafuta kwa mioyo yetu. Mpendwa, wakati huu wewe unapoenda kumtafuta Mungu, unaenda kumtafuta wapi? Kwa njia gani? Kwa kutumia mbinu gani?
But I want to request you in the name of Jesus, according to the writer of the book of Jeremiah, that kwamba tutamtafuta na kumpata ikiwa tutamtafuta kwa mioyo yetu yote katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo asubuhi ya leo mpendwa, ninajua mahali uliko moyo wako unaweza kuwa umeugua, unaweza kuwa umejeruhiwa, lakini jambo ambalo Mungu anatuambia ni hii: moyo wako unaweza kuwa umekuwa mgumu, lakini Mungu anatuambia hivi katika yale maandiko tu kwenye kitabu Yeremia, lakini turudi nyuma kidogo kwenye sura ya 25 mstari wa 24 mstari wa 5 hadi wa 7. Jeremiah 24 mstari wa 5 hadi wa 7. Hivi ndivyo maandiko inasema: Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kama zilivyo tini hizi nzuri, ndivyo nitakavyowaangalia mateka wa Yuda niliyowatoa katika mahali hapa, waende mpaka nchi ya Wakaldayo wapate mema. Kwa maana nitawatulizia macho yangu wapate mema, mimi nitawaingizia katika nchi hii tena, nami nitawajenga wala sitawabomoa, nitawapanda wala sitawang'oa, nami nitawapa moyo walijue ya kuwa mimi ni Bwana, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, kwa maana watanirudia kwa moyo wao wote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatueleza hivi mpendwa, mahali uliko unaweza kuwa uko na moyo mgumu, moyo ambao hauvunjiki, haupondeki. Mungu anasema nitawapa moyo mpya, nitawapa moyo mpya, moyo wa kutaka kunijua, moyo wa kutaka kunitafuta, moyo wa kutaka kunitambua siku zote. Vile Daudi alisema, E Bwana Mungu wangu, O God, thou art my God, early will I seek thee. My soul thirsteth for thee and my flesh longeth for thee in a dry and a thirsty land. Mungu atakupa moyo wa kiu, moyo wa shauku, moyo wa kumtafuta Mungu, moyo unaosikia kiu asubuhi na mapema, moyo unaokuwa na shauku ya Mungu asubuhi na mapema, ili ukaweze kuamka na kumtafuta, kwa sababu Mungu atakupa moyo mpya katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba Mungu akaweze kupa moyo mpya wa kuweza kumtafuta, maana moyo ndicho chombo ambacho Mungu ameweka ili wanadamu tukaweze kumtafuta, ili wanadamu tukaweze kufanya uhusiano nao, ili mwanadamu tukaweze kuwa na ushirika na Mungu kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Na moyo huu Mungu anakupa tu ili kusudi kwamba ukaweze kumjua. Kwa hivyo ni jambo la msingi kabisa kuweza kumjua Mungu, maana ukijua Mungu, na maandiko yanasema kwamba Mungu ndiye mfalme wa wafalme, na mfalme hawezi kuwa mfalme pasipokuwa na milki. Kwa hivyo Mungu anaposema tuutafuteni kwanza ufalme wake, inamaanisha tukimjua yeye, tukimpata yeye, tumepata mfalme, na ufalme wake basi uko pamoja na yeye, nasi tutaweza farijika katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anatueleza kwamba akaweze kutupa moyo mpya katika jina la Yesu Kristo. Na ombi langu ni kwamba wacha Mungu akaweze kuumbia moyo mpya asubuhi ya leo, moyo wa kuweza kumtafuta Mungu asubuhi na mapema, moyo wa kuweza kumtafuta Mungu wa asubuhi na mapema katika jina la Yesu Kristo. Zaburi 51 mstari wa 10 ina 11 inasema, E Mungu, uniumbie moyo safi, unifanye upya roho yangu iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Zaburi tena Daudi anatuambia, E Mungu, uniumbie moyo safi, uniumbie moyo safi, ufanye upya roho yangu iliyotulia ndani yangu. Mungu Daudi, mtumishi wa Mungu Daudi anagundua kwamba yeye ni mwenye dhambi, ametoweka, Mungu amemtenga pamoja na yeye. Daudi anasema, E Mungu, ikiwa huu moyo wa dhambi ndio unafanya mimi unanitenga, ombi langu ni kwamba E Mungu, niumbie moyo safi, niumbie moyo safi, E Mungu, niumbie moyo safi, moyo safi, E Mungu, Ufanye upya roho iliyotulia ndani mwangu, maana roho iliyotulia inamngojea Bwana. Roho iliyotulia inamngojea Bwana katika neno. Roho iliyotulia inamngojea Bwana katika saburi. Roho iliyotulia inamngojea Bwana katika sifa. Roho iliyotulia inamngojea Bwana katika kusali. My prayer this morning, my brother and my sister, wherever you are, I want to pray in the name of Jesus Christ that let God create a clean heart in you and let him renew a right spirit that will connect with his spirit in the name of Jesus. Bwana Yesu atukuzwe. Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, Mungu anasema tuutafute ufalme wa Mungu. Huu ufalme unapatikana kwa njia gani na jinsi gani ambavyo sisi tunaweza kutafuta ufalme ili mapenzi ya Mungu makubwa ikaweze kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 17 mstari wa 3 hadi 13 katika jina la Yesu Kristo. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 17 mstari wa 3 hadi 13. Nitasoma kwa haraka, lakini naomba kwamba Bwana akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Naye Bwana alikuwa pamoja na Yehoshafati, kwa kuwa alikwenda katika njia za kwanza za Daudi babaye, asiye tafuta mabaali. Bwana asifiwe. Mungu anatueleza hivi kulingana na maandiko. Mtumishi wa Mungu Yehoshafati aliyekuwa mfalme wa Yuda, wakati alitawala Yuda, yeye Yehoshafati aliufanya moyo wake ukaweza kumtafuta Mungu wa Israeli. Mungu wa Israeli enzi zile ambazo wokovu katika Israeli ulikuwa umepotoka, watu upendo wao na Mungu ulikuwa umepoa. Mungu akasababisha Yehoshafati kama mfalme wa Yuda akaweze kutembea kwa njia za Daudi baba yake. Na vile ambavyo tumeona katika maandiko, Zaburi 63, Zaburi 51, Daudi analia. Ukisoma tena Zaburi 42, Daudi anasema that as the hart panted for the water brooks, so panted my soul after thee, O God. When shall I come and appear before the living God? Daudi anasema, hey, ni lini nitakuja nionekane mbele za Mungu wangu? Alikuwa na moyo wa kilio kuweza kumpata Mungu. Hivyo ndivyo Yehoshafati akawa anatembea katika njia hizo. Hakutafuta miungu mingine, hakutafuta waganga, hakutafuta watu wa aina gani. Alimtafuta Mungu wa mbinguni aliyeumba mbingu na nchi, Mungu aliyeumba na hakuumbwa, asiye na mfano wowote, aliye wa milele. Huyo ndiyo Yehoshafati alimtafuta Mungu wa baba yake Daudi. Ombi langu ni kwamba wacha hicho kiu kikashuke ndani ya moyo wako leo hii, ukaweze kumtafuta Mungu wa Israeli aliye Mungu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, akaweze kukuonekania katika jina la Yesu Kristo. Lakini alimtafuta Mungu wa baba yake, akaenda katika amri zake, wala si katika matendo ya Israeli. Kuna vile Mungu ametuamuru, kuna vile Mungu ametuelekeza katika neno lake, kuna vile amri ambazo Mungu amepeana, kuna maandiko na ahadi ambazo Mungu ameziweka katika Biblia. Maana Biblia imebeba ahadi za Mungu. It has the promises of God. It has the promises of God, the prophets of God, the prophecies of God concerning our lives, and it has the principles of God. So katika Biblia we have the promises, we have the prophecies, and we have the principles ambazo Mungu ameziweka, ambazo Yehoshafati mtumishi wa Mungu alizipata na hakutenda sawasawa na Israeli. Leo hii mataifa imepotoka, jamii zimeenda kinyume na maadili ya Mungu, nchi zimeenda kinyume na maadili ya Mungu. Wanamtangaza Yesu hii, lakini matendo yake hawayajui. Lakini Biblia inatuambia kwamba tutawajua kwa matendo yao. We shall know them by their fruits. Je, Yehoshafati mtumishi wa Mungu hakuenenda na vile Israeli ilivyokuwa inaenenda, hakuenenda na mitindo, hakuenenda na styles, hakuenenda with the systems of the world, of the nation of Israel, but he went according to the principles of God, according to the promises of God and the prophecies that are found in the word of God. Leo hii ningependa kuambia mtumishi wa Mungu vile Mungu alivyompata Yehoshafati akaenenda sawasawa na amri na kanuni za Mungu. Kuna Mitindo mingi, lakini amri za Mungu, kanuni za Mungu zinasimama milele. Please desire to know the principles of God, the prophecies, the promises of God in the word, and God's prophecies concerning your life, that you may live a fulfilled life in the name of Jesus Christ. Mstari wa 5 inasema, kwa hiyo akauthibitisha ufalme mkononi mwake. Yehoshafati akaletewa zawadi na Yuda wote, basi akawa na mali na heshima tele. Ukainuliwa moyo wake katika njia za Bwana, na zaidi ya hayo akapaondoa mahali pa juu na maashera katika Yuda. Wakati Yehoshafati anapotembea katika njia za Daudi baba yake, ambazo ni amri Mungu aliamua, kinachofanyika kwamba Mungu anasababisha Yuda wanakuja na zawadi na mali nyingi kumpatia mfalme Yehoshafati. Wanakuja na mali nyingi kumpatia Yehoshafati. Kilichofanyika wakati Yehoshafati anapoletewa mali nyingi, kile kitu kilichofanyika ndani mwake, nafasi na kiu cha kutaka kumpata Mungu kikainuliwa zaidi. I want to tell you, my brother, Jesus said to his disciples, but seek ye the kingdom of God and his righteousness, and these other things shall be added unto you. Dunia leo imepotoka. We are moving and operating in the reverse of the divine order which was laid by our Lord Jesus. Alisema tuutafute ufalme wa Mungu, lakini leo hii watu hata hawaendi makanisani, watu hawaombi, watu hawapatikani katika ushirika kwa sababu ya kutafuta mambo ya dunia hii. Lakini hayo mambo ya dunia hii tuliambiwa katika maandiko na imedhibitika wazi kwamba watu waliomtafuta Mungu kwanza, Mungu aliweza kuwazidishia. Tunapoangalia katika maandiko, Yehoshafati ni mtu ambaye anathibitisha kwamba Mungu akamsababisha akawa na mali pia juu na heshima juu ya vitu ya watu wote. Na kile alichofanya, alipopata mali nyingi hakuridhika, akaanza kuangalia miungu ya maashera iliyokuwa imewekwa katika Yuda, akaanza kubomoa mahali pa juu pa kuabudu miungu isiyo Mungu wa Mungu wa Israeli inayokinzana na mapenzi ya Mungu, akaweza kuyaondoa. Je, mtakatifu mtumishi wa Mungu uliko popote unakosikiza this morning, I want to pray in your midst. How many gods do you have? How many gods are you serving? How many masters do you have over your life? Because you cannot have two masters and love them equally in the name of Jesus. Utampenda mmoja, utamchukia mmoja. Yehoshafati alivyokuwa anaona Mungu anamtembelea, Mungu anamtetea, kile alichofanya akasema nitamuishia Mungu wangu. Alichofanya akatafuta tafuta maashera na kila ibada ya sanamu katika Yuda akabomoa yote, maana moyo wake ukawa sana unamlilia Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ombi langu ni kwamba wacha Mungu aachilie kile kiu kilichokuwa ndani ya Yehoshafati ndani ya moyo wako, kwamba kila miungu ya baba yako, kila miungu ya jamii, kila miungu ya maeneo, kila miungu ya nchi hii ambayo imesimama kinyume na mapenzi ya Mungu ukaweze kubomolewa katika jina la Yesu Kristo. Na madhabahu iliyoinuliwa kwa sababu ya damu ya mwana kondoo iliyomwagika pale Kalvari, hiyo damu ikaweze kunena kwa jamii yako kuanzia leo hii, ikaweze kunena katika mji wa Bungoma, ikanene katika nchi ya Kenya, ikanene katika Afrika, ikanene katika ulimwengu mzima katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tena katika mwaka wa 3 mstari wa 7 wa kutawala kwake akawatuma wakuu wake, yaani Benihaili na Obadia na Zekaria na Nethanieli na Mikaya, ili kufundisha mijini mwa Yuda. Mtumishi wa Mungu Yehoshafati alivyoinuliwa, kile alichofanya akarestore the priestly order in Israel, in Judah. Akaweza kurejesha utaratibu wa kikuhani katika Yuda, ili kwamba katika miji yote ya Yuda makuhani wakaweza kuinuliwa, wakaenda kulifundisha neno la Mungu, kulifundisha neno la Mungu katika miji yote, kulifundisha neno la Mungu katika miji yote. Kama watumishi wa Mungu wanaonisikiza, Wakuu wa nchi ambao Mungu ameinua katika kizazi hiki katika nchi ya Kenya. Ikiwa tunatangaza kwamba Kenya is a Christian nation and indeed Christians are in the office today, why can you raise the priests to teach in the cities of this nation, to teach the word of God, to teach the oracles of God, to teach the commandments of God, to teach the statutes of God, that people may desert and forsake other strange gods and follow the God of Israel, who is our creator, who there is no after his likeness. Hakuna aliye kama yeye na hakuna atakayekuwa kama yeye. Ni yeye aliyewainua, ni yeye ameweka kwa wakati kama huu alivyomweka Yehoshafati, akatafuta njia za babake Daud. He stood in the gap and he raised the priests, na wakaenda katika miji yote. Why can't you do the same thing? If you want to hear and to see the fear of God, if you want to see the prosperity of God, if you want to see the peace of God in this nation, why can't you emulate the ways of Jehoshaphat? Akatuma makuhani katika miji ya Yuda, wakafundisha katika hekalu, wakafundisha katika miji yote, na hofu ya Mungu ikawajia watu. Bwana asifiwe. Hofu ya Mungu haitakujia watu kwa sababu ya vitisho. Hofu ya Mungu haitakujia watu kwa sababu ya watu kutafuta miujiza. Hofu ya Mungu haitakujia watu kwa sababu ya watu kutafuta ukuu, bali itakuja kwa sababu ya watu kuwafundisha neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Pamoja na wao kulikuwa na Walawi. Ukisoma unapoendelea mstari wa 9, wakafundisha katika Yuda katika Yuda wenye kitabu cha Torati ya Bwana, wakazunguka katika miji yote ya Yuda, wakafundisha kati ya watu. Hofu ya Bwana ikazunguka falme za nchi zote zilizozunguka Yuda, wasipigane vita na Yehoshafati. Mstari wa 11, na baadhi ya Wafilisti walimletea Yehoshafati zawadi na fedha ya kodi. Waarabu nao wakamletea makundi kondoo waume 7,700 na mabebaru 7,700. Ukuu wake Yehoshafati ukazidi sana, akajenga katika Yuda ngome na miji ya hazina. Mstari wa 13, naye alikuwa na kazi nyingi katika miji ya Yuda na watu wa vita, watu mashujaa humo Yerusalemu. Jambo ni hili, mpendwa, God is a wonderful God. Yehoshafati hakuchukua muda kujenga jeshi lake, hakuchukua muda kujenga jeshi lake, hakuchukua muda kukandamiza watu wake kwa njia zisizofaa, njia zisizostahili. Hakuchukua muda kuwekeza utawala wa kiimla katika maisha yake. Alichofanya ni kwamba alijua ili kwamba maisha vile ilivyo katika mji huu, Mungu kuna kitu ananena. Wacha tukamtafute Mungu, tukamsikie Mungu anasema nini, tukaweze kumpata Mungu huyu ili Mungu akaweze kutuonyesha mji uso wake katika jina la Yesu Kristo. Mpenzi msikilizaji, ninasema kwamba katika nchi ya Kenya vile tulivyo sasa hivi, Mungu ananena. Sauti ya Mungu inapita. Sauti ya Mungu imepita kwa njia nyingi. Kwa muda mfupi ambao umepita, kumekuwa na mafuriko yasiyo ya kawaida. Hiyo ni sauti ya Mungu ananena. Kumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo Mungu ananena. Lakini shida yetu kama Wakenya imekuwa kwamba kukiwa na shida kama hii, tunaenda kulilia viongozi wetu, tufanyie hii, imekuwa hivi. Wakati kumekuwa na changamoto, watu walio na mioyo ya kumwelekea Mungu, watu wanaomtafuta Mungu wanaenda kwa Mungu, wanasema Mungu, misingi yetu ya maisha yetu imeharibika. Ya kwamba misingi ikiharibika, wenye haki watafanya nini? Watainua macho yake pale mlimani, huko ndiko inakotoka msaada. Suluhu ya changamoto za maisha yetu mpendwa, si kwa viongozi tulio nao, si kwa utawala tulio nao, bali inatoka juu kule mbinguni. Viongozi unaowatazama wanamtazamia Mungu. Yehoshafati mfalme alimtazamia Mungu kwa ajili ya suluhu ya watu wa Yuda. Je, sisi viongozi wetu wanatazama wapi? Sisi wa Kenya Macho yetu tunaelekeza wapi? Tumeyatoa macho kwa Mungu, tumetoa mioyo yetu kwa Mungu, tumeelekeza kwa viongozi. Lakini neno linasema kwamba amelaaniwa yeye anayemtegemea mwanadamu na amebarikiwa yeye anayemtegemea Mungu. Ombi langu ni kwamba moyo wanaomtafuta Mungu, mioyo yao imemtegemea Mungu, mioyo yao inamngojea Mungu, mioyo yao imetulia kwa Mungu. Ombi langu ni kwamba mtumishi wa Mungu, ndugu dada, mahali uliko, wacha Mungu akaweze kuguza moyo wako, akaachilie kiu ndani mwako, ukaweze kwenda mahali neno linapofundishwa. Usiende kutafuta miujiza, usiende kwa ibada kama mgeni, usiende kwa ibada kama mheshimiwa. Enda kwa ibada kama mtu anayetafuta. Enda na kifagio, fagia moyo wako. Enda ukaweze kutafuta yule kondoo aliyepotea. Angalia kabisa ndani ya moyo wako, ni nini kinachozuia upendo wa Mungu kutiririka? Ni nini kinachozuia neema ya Mungu kutiririka? Ili ukauvunjike, ukaweze kumlilia Mungu. Kama ni moyo mgumu, ambia Mungu akakuumbia moyo mpya katika jina la Yesu Kristo. Moyo wa kumtafuta Mungu, moyo wa kumcha Mungu, moyo wa kumsifu Mungu, moyo wa kumungojea Mungu katika jina la Yesu Kristo. And I know God shall do you great in the name of Jesus. He said unto his disciples, but seek ye the kingdom of God. We have seen a very good example. Yehoshafati alimtafuta Mungu, akatafuta njia, akatembea katika njia za babake Daud. Tumeona hata maadui wa Filisti, who are perennial enemies of Israel, of Judah, they are keep bringing presents to him. Tumeona Waarabu mahali waliko, wale ambao ni wafugaji wanaleta mifugo yao kama zawadi kwa Yehoshafati, na ufalme wake ukatulia, ukadhibitika. Hakuangamiza waliokuwa wanamsaidia, hakuangamiza wasaidizi wake, bali yeye alimtafuta Mungu na Mungu akaleta amani katika utawala wake katika jina la Yesu Kristo. What is it that is challenging you today? What is it that is eating up your life today? What is it that is giving you challenges today? Ni nini kile kinachokusumbua mtumishi wa Mungu? Ni nini kile kinachokusumbua msikilizaji mpendwa? Ombi langu ni kwamba wacha Mungu akakuumbia moyo safi, moyo wa kumtafuta, moyo wa kumngojea katika jina la Yesu Kristo. As I come to the end and to the close, I want to pray for you in the name of Jesus, that God will create a thirst and a hunger in your heart, in your heart. Mungu ataachilia njaa na kiu katika neno lako, katika moyo wako, ili ukaweze kuamka asubuhi na mapema na kumtafuta katika jina la Yesu Kristo. Mungu ataachilia kiu katika ndani mwako katika jina la Yesu Kristo. Vile Daudi anavyosema katika Zaburi 42 mstari wa kwanza na wa pili. Wa pili inasema, nafsi yangu imemwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele zako, mbele za Mungu? Mstari wa tatu, machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Wamekuwa wakiuliza mahali Mungu wako yuko. Wamekuwa wakilia ukiuliza mahali wapi Mungu wako. Naye anaendelea kusema, na yakumbuka hayo nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nikienda mkutano. I want to pray for you that God will bless you, God will keep you, God will protect you, God will save you in the name of Jesus. Precious Lord, in the name of Jesus. Ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. Ombi langu ni kwamba Mungu achilia kiu isiyo ya kawaida ndani ya watumishi wako. Achilia kiu na njaa isiyo kawaida ndani ya mioyo ya watumishi wako, wakaweze kukutafuta, wakaweze kukulilia, wakaweze kukurudia. Nawe Mungu utawaonekania, utawafanyia zaidi ya vile ulivyomfanyia Yehoshafati na watumishi wote ambao wamekutumainia. Asante kwa sababu ya West Media, asante kwa sababu ya Board of Management, asante because of the directors, thank you because of the staff and everything that's connected to this media. Father, I pray that they may explore new dimensions. You may expand and increase them. You may bless them. They will not lose their businesses. They will not lose their customers. But you connect them to the new customers, to the glory and honor of your name. Let this be an international media house, a world-class media house. Father, we thank you. Beautify this place. They have raised an altar for you, Lord. In return, bless them. In return, increase them. In return, multiply them. In the name of Jesus. I pray for everyone watching online. I pray for everyone, Lord, connected to this service. That Lord, you visit them. In their sick bed, you will visit them. In their hospital beds, you will visit them. In their trouble, Lord, you visit them. I thank you and I bless you. Wewe unayoganga na kuponya mioyo, ponya mioyo yao, maana siku zote unabaki mwaminifu. Bwana akaweze kubariki. Bwana akakutende mema. Hadi tutakapokutana tena, Yesu akubariki, akutende mema, akutendee jambo jipya, akupe ushuhuda, ili tutakapokutana tushuhudie ukuu wa Mungu kwa sababu ya kumtafuta. Asante, asante na Bwana wabariki.